Eneo la Nyanza linaendelea kukumbwa na makali ya ugonjwa wa malaria huku baadhi ya maeneo yakiripoti viwango vinavyozidi 20%. Na ili kupambana na malaria katika eneo hili, serikali imetegemea sana misaada kutoka kwa washirika wa kigeni, haswa shirika la USAID. Hata hivyo, hatua ya serikali ya Marekani kukatiza ufadhili wa miradi ya afya inachukua udhaifu ama inafichua udhaifu wa utegemezi wa misaada. Bramo Bwire alizungumza na wadau Nyanza kuhusiana na swala hili.
Mnamo Novemba mwaka jana, shirika la USAID la Marekani lilitoa msaada wa vyandarua vya kuzuia mbu vyenye thamani ya shilingi milioni 175 kwa kaunti ya Busia, ikilenga kupunguza kuenea kwa malaria. Hata hivyo, hatua ya hivi karibuni ya Rais Donald Trump kutoa agizo la kusitisha ufadhili wa misaada ya nje kwa siku 90 isipokuwa tu kwa misaada ya kijeshi kwa Israel na misaada ya vyakula vya dharura ilipokelewa kwa mshtuko mkubwa, haswa maeneo kama Nyanza ambapo magonjwa ya malaria, ukimwi na kifua kikuu yameenea. Utawala wa Trump baadaye ingeelekeza kwamba misaada ya huduma muhimu za afya itaendelea kutolewa, ila agizo hilo likatoa wasiwasi mkuu kwa taifa zima.
But it will hit us hard if we continue to over-rely on assistance from countries like the United States or Europe or Japan. And I regret to say that you're right, but it does not mean that we cannot do something about it.
Let us commit to Abuja Declaration that stated that African countries would allocate 15% of their national budget to healthcare. This is in contrast to less than 7% that Kenya now allocates to health.
Wadau wakuu katika sekta ya utawala na afya wanaamini kuwa serikali ya Kenya lazima itekeleze mageuzi ya haraka ili kuanza kujitegemea haswa katika masuala muhimu kama afya.
As we speak now, Kenya really doesn't have a foreign policy that is predictable, that is justifiable and rational.
Kenya is indeed a strategic partner of the United States. Then it is impossible that such drastic decisions would be taken without any reference to a partner. Look at Egypt and Israel that were exempted from this executive order.
Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Nia yangu ni kuona